Wapendwa, shalom shalom. Mungu wetu ni mwema. Leo nimeona ni vema nizungumze na wanaume. Wanaume hai ninawapenda, yaani natamani nizungumze nanyi. Jambo hili ni nzuri na litawasaidia wale ambao mmeoa. Ujumbe wa leo nataka nizungumze kuhusu kumpa mke au mwanamke heshima, kumpa mke heshima. Na nataka nirejelee kidogo kwenye Biblia zetu kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 na mstari wa 7. Nataka nisome. Kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Bwana Yesu ni mwema. Mimi nawatanguliza wanaume, wewe umeokoka haujaokoka, ili jambo linakuhusu, kwa sababu kitu kilichosemwa na Mungu hakihusu tu wale waliookoka. Watu wengi hawajui, watu wengi wanaamini kabisa Biblia tu ni kwa wale wanaomjua Mungu ambao wameokoka. No, sheria zingine za kimungu zinahusu kila mtu aliye katika ulimwengu, kwa kuwa kila mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Hebu sikiliza mwanangu, mwanaume, wewe ambaye ni mwenzangu, mke mnapokutana naye na kumfanya na kufanyika mume na mke, kumbuka ni mwanzo wa agano kuu sana, agano ambalo limeunganishwa, na agano hili linatakiwa lisimame kuwafanikisha katika maisha yenu. Wakati wewe unatoka unaelekea kazini, unamwacha labda mkeo, inawezekana ni mke wa nyumbani, unatoka, unatakiwa kufahamu na kuelewa kabisa, unatakiwa kumwacha na amani. Anatakiwa awe sehemu ya kukutamkia mema. Mke wako akikunenea mema unapotoka na kuelekea kazini, lazima ufanikiwe, lazima utapenya. Mimi binafsi nimeona haya, nimeona katika maisha yangu. Mke wangu anaponisemea mema, anapotamka asubuhi, jioni nikirudi, nina hadithi, nina stori nzuri, nina hadithi nzuri, nina cha kusimulia kwamba leo nimekutana na mema haya na haya. Leo nina zawadi ambayo sikutarajia kuipata, lakini nimepewa. Kwa hivyo hii zawadi ni kwa ajili yako, wewe ndio umesababisha. Mungu wetu ni mwema. Mungu alipoanzisha ndoa, alianzisha ushirika wa kufanikishana. Huyu anafanikisha huyu, naye huyu anafanikisha huyu. Lakini cha msingi katika somo hili tulilosoma ni kujua na kutambua kwamba mke ni sehemu kuu ya mafanikio ya mume. Anachokisema mwanamke lazima kitimie. Kwa hivyo leo na waasa wanaume wenzangu, tuwape wake zetu nafasi ya kutusemea mema. Wanapotamka juu ya kazi za mikono yetu, juu ya kutoka kwetu, tunarudi tukiwa na ushindi kama wametamka mema. Lakini kama tukiwaghafilisha, tukiwanyanyasa, tukikosa kuwapa heshima ambayo imetajwa katika Biblia, kumbuka mabaya yanatugoja, mabaya yanatugoja na adui anajua hivyo. Kwa hivyo ni vyema kabisa msigombane na mke wako, mheshimu kama chombo kisicho na nguvu, lakini chombo ambacho ni msaada kwako, chombo ambacho ni nuru kwako, chombo ambacho ni heshima kwako. Tunapotoka tukiwa tumewaheshimu wake zetu na wametutamkia mema, tunarudi tukiwa na heshima, tunarudi tukiwa na furaha, tunarudi tukiwa na amani, tunarudi tukiwa tumejaa na tumesheheni utukufu na ushindi. Mungu awabariki sana. Ninaomba kuanzia leo wale ambao watafuatilia channel yangu wasikie ujumbe huu, waupokee ujumbe huu, mniandikie baada ya wiki 2, maana ninaamini mtakuwa mmepata matunda. Watakaosimama katika nafasi yao kuwaheshimu wake zao na kuwapa nafasi kama vyombo dhaifu, lakini vyombo vya msaada, watapata neema. Wanijibu, wanipe jibu lao ili niweze kufarijika kwa kuwa Mungu anapenda hayo. Ninawapenda sana. Naomba usubscribe, ulike na ushare unapopata ujumbe huu kwenye YouTube channel ya Sauti ya Upatanisho.
Shalom, shalom, nawapenda sana. Mungu awabariki sana, nawapenda.